Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Siniaje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuja mtaani huku, si panaitwaje huku, mbali kabisa kuhakikisha kwamba tunampata hii story ya huyu dada ambaye alimrekodi mme wa mtu. Hivi kwa hiyo sasa hivi wewe alimaarufu Mchepuko. Tutakuwa tunakosea?
Haujakosea kabisa.
Mambo vipi lakini? Na umekubali kabisa ndio unaitwa Mchepuko.
Poa, vipi?
Sababu nimeona uko mchepuko mchepuko.
Nimekubali.
Eh?
Nimekubali ndio.
Wewe ni mchepuko maarufu. Wewe.
Mm.
Lakini niambie kwanza mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory.
Yes.
Mbona kwenye kuongea hivi ni mstaarabu, uliwezaje kufanya kile kitendo?
Kweli ni mstaarabu eh?
Mm.
Ah, mi ni mstaarabu hata hivyo pia.
Eh, eh,
Sema yeye mwenyewe tu ndo alileta utoto.
mm.
Mm.
Utoto gani tena?
Si kama huo wa kuniongopea, anasema ana mke, yuko peke yake, yuko single, unajua?
Mm. Mm.
Alafu kumbe ananidanganya.
Mm.
Eh.
Ukasema tutaishi na wewe.
Nikasema huyu nitaishi naye, subiri.
Amemwaga mboga na mwaga gani?
Namwaga ugali. Wote tukae njaa.
We.
Eh,
Na umeharibu kweli. Lakini tunajisikia vibaya baada ya kuona ndoa inatetereka kule kwa sababu yako.
kabisa. Ah, hapana kwa kweli.
Hujajisikia vibaya?
Sijajisikia vibaya hata kidogo.
Kwa nini?
Sasa najisikiaje vibaya?
Lakini umetukanwa hivi, unaona hizo comment. Eh, una nini cha kuambia?
Nimeona sio shida zangu, shauri yao. Yaani ninachowaambia tu waache ushauri kwenye maisha ya watu, wajifunze kukaa kimya.
We. Mm.
Sio kila kitu unaingilia ingilia tu, vingine hamjui, mkae kimya.
Mm. Mm. Lakini anakuahidi atakuoa, walikuwa wapo.
Hawajakuwepo, ndo mwenyewe nawashangaa, hawajakuwepo, tulikuwepo sisi wawili, lakini sasa hivi wanavyochamba utafikiri hivyo wao sijui ndo washenga.
Mm. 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 We.
Unajua, unaingilia ndoa ya mwenzako, ndoa kitu gani? Ndoa kitu gani
Ndoa kitu kikubwa ujue.
kikubwa eh?
Eh.
Basi kikikopo kikubwa asingedanganya kama yuko single.
We. Kwa kumbe angekwambia ukweli kwamba mimi nimeoa bado ungedate.
Mm. Hapana, kwa kweli.
Ah.
Waga naogopa sana wanaume za watu.
Kwa hiyo alitumia uongo.
Alitumia uongo yani wa hali ya juu. Mm.
Hebu tuambie namna gani alikuja kukufuata, ilikuwaje? Ukaona mbona naweza kuolewa naye huyu, ilikuwaje? Eh? Mm, mm,
Aisee, nikutana naye huko mbele mbele huko.
mm,
Sehemu fulani hivi sitaki kuitaja.
mm,
Akanifata pale, nilikuwa tu na mambo yangu, nimeagiza kinywaji nini, akaja akaniongezea vinywaji, unajua hivyo yani, ndo tulikutana huko tukaanzia huko.
mm, mm. Aha, kumbe mlikutana baa.
Mm. Sijasema kama baa.
Sasa hivi vinywaji tu wataelewa kwamba ilikuwa ni baa hiyo. Mhm.
Sijasema kama baa bwana, sitaki tu kupataja.
Mm, mm. Yes.
Mm.
Kwa hiyo akakuongezea vinywaji pale, kuona bwana si ndio huyu hapa. Eh.
Baada ya hapo kesho yake asubuhi nimeamka, vipi umekunywa supu?
Mm.
Sijanywa supu.
We.
50,000 imeingia.
Kumbe alikuwa anajali kiasi hicho. 50,000 ya we.
Anajali ya supu, imagine hata kama ungekuwa wewe
Eh. Ukachanganyikiwa. Eh?
lazima uchanganyikiwe.
We, ukasema bonge la bwana. Mm.
Na vile alivyo, si unamwona alivyo?
Mm. Yes, ana mwili wa kitajiri.
Na vile alivyo.
Lakini hela ipo.
Kabisa. Hela ipo.
Na umekula kula.
Sio nimekula kula, nimekula.
We. Ume?
Nimekula.
Usiniambie.
So nimekula kula.
Ukisema umekula kula inaonekana kidogo.
Itaonekana kama kidogo. Mi nimekula parefu tu.
Mm. We.
Sana tena.
Na kwa sasa hivi unaishije sasa baada ya kumkosa? Kwa sababu kiuhalisia kwa sasa hivi nadhani mna ugomvi huo. Jana dai nilifanya naye interview jana, akadai kwamba umechukua akaunti zake na nini. Sasa akaunti ulichukua za nini kwanza? Na kwa nini ulipost kwenye akaunti yake usinge rekodi na simu yako na vitu kama hivyo?
Ningeposti kwenye akaunti yangu, yani mke wake asingeona cha kwanza.
Kwa hiyo wewe pale ulijiposti kama mke, kama mtu ambaye ni yes, mimi ndo mpenzi wake. Sasa natumia akaunti zake najipost.
Ndio. Kabisa.
Lakini target yako
Wao ni watu wake.
kwamba huyu jamaa hata kama ananificha ficha, mimi ndo niko naye. Una roho mbaya wewe.
Najitambulisha. Hapana, yeye mwenyewe ndo ana roho mbaya. Kwa nini sasa nidanganye?
We.
Yeye mwenyewe ndo ana roho mbaya, wewe unaonaje?
Sasa mimi hapo nitasema nini? Hebu niambie comment ambazo zinakutukana, kuna namna ambazo zinakufanya ujisikie vibaya, ujutie kile ulichokifanya.
Hapana, kwa kweli hata kidogo.
Mm.
Yaani hawanistui kwa kifupi.
Mm.
Waga si shtushwagi kabisa.
Mm.
Kwa niko kama ulivyonikuta, nipo lele lele.
We.
Mm.
Nipo lele lele.
Wewe usiniambie.
Sio shida zangu. Ndio hivyo.
Kwa kawaida sasa hivi ni mwanaume wa aina gani unaweza kadate naye? Hawe na vigezo vya aina gani?
I say. Cha kwanza kabisa asiwe mume wa mtu.
Umechoka kutukanwa.
Asiwe, nimechoka kutukanwa, alafu yani nimechoka kupata ati attack. Maana unavyogundua kwamba kumbe huyu mume wa mtu, unajua, yani unakuwa surprised kwamba huyu mume wa mtu.
Hivi ulikuwa
Hivyo yani unapata shock.
We.
Kwa hiyo nimechoka kwa kweli.
Kwa wanaume wa watu wasikusogelee.
Kabisa.
Na wewe ni Mtanga.
Na nikigundua tu kama mume wa mtu namrekodi.
Ukigundua we.
Namrekodi.
Kwa sijichanganye.
Kabisa. Yaani kama unajijua mume wa mtu, hapana kwa kweli.
Hivi kinachowachanganya kwako ni hii rangi ulionayo au utanga?
Eti kinachowachanganya kwa wangapi sasa?
Sasa kwa sababu unavyosema waume za watu na nini hivyo umechoka na naonesha kama ushakuwa kwa nao wengi.
Hamna, yani nasema tu hata kama sio wa kwanza, lakini hao wengine sio wanaume za watu.
Kwani huyo ni bwana wako wa kwanza? Si ushakuwa nao wengi. Wengine walikuwa ni vijana.
Kabisa. Ambao sio wanaume wa watu kama alivyokuwa yeye.
Kwa hiyo ilikuwa sio shida sana.
Ilikuwa sio shida sana.
Ni sababu ni nini kinafanya wewe uachike kwenye mahusiano? Kwa hao wengine labda.
Hao wengine tu yani hawajui kuhudumia, unajua hivyo yani hawajui kuhudumia, mambo mengi mengi, wana mambo mengi kwanza. Ila huyu hapa huyu anajua kuhudumia, ana mambo mengi, ila sasa ndio hivyo muongo.
Ni mume wa mtu. Kwa hiyo kila mtu ana faida yake kwamba hawa vijana shida yao hawajui kuhudumia ila hawajaoa. Lakini hao ambao wameoa wanahudumia vizuri ila ndo tayari wana mtu.
Kabisa. Sijui kwa nini inakuwa hivyo.
We. Lakini si mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wake wawili. Kuona hiyo opportunity kwamba ataolewa atamjua.
Sijajua mwenyewe kwa upande wake.
Lakini ungekubali wewe.
Naweza nikakubali kwa sasa unajua?
Sasa pampa. Hivi na wewe ni mtu ambaye kwenye mahusiano na consider hela sana.
Wewe. Hela ndo kila kitu.
We.
Kabisa.
Bila hela hakuna mahusiano.
Sasa hamna maisha yanayoendelea bila hela.
Kwa kijana kama mimi ambaye sina hela siwezi kukubali.
Da, I say itakuwa ngumu kidogo.
We. Yaani hiyo nafasi siwezi kuipa.
Kabisa.
Vijana wajitafute sana.
Watafute hela.
We. Huo ndio ushauri wako kwao.
Kabisa.
Tafuteni hela.
Yes, watafute tu hela.
Yes, mpaka sasa hivi ni zawadi kubwa kiasi gani ushawahi kupewa kwa mwanaume kwa maana ya kuhongwa ukasema yes hii ni kubwa kwa kupewa, iwe kwa huyu au kwa mwanaume mwingine?
Ni yule yule mume wa mtu kashaninunulia kiwanja.
We. Usichonganishe familia, huenda hata mke wake hajawahi kumnunulia kiwanja, usiseme.
Kweli nakwambia. Sasa watajuana wenyewe, lakini mimi kaninunulia.
We. Chenye thamani kiasi gani?
Alinunulia kiwanja sijui ilikuwa milioni 10 kile.
We. Na hati unazo.
Nazo
Mume wa mtu huyo.
kabisa.
Na mlienda wote ukikagua ukamwambia baby nataka hichi. Yaani idea ya kununuliana kiwanja kitu gani?
Yeye mwenyewe aliniambia nataka nikununulie kiwanja nikujengee nyumba.
Baby nataka. We. Huyu mama amewahi kuharibika tu. Sasa umekuwa na kiherehere. Wewe. Sasa ungeacha ukajengewa na nyumba.
So ningeacha. Kwani unafikiri hatorudi?
Atarudije?
Atarudi tu.
Atarudi wakati umeshamvuruga.
Atarudi.
We.
Mimi sinajua. Atarudi.
Acha masiara.
Lazima.
Unamfanya nini wewe?
Yeye mwenyewe anajua, lakini atarudi na kuhakikishia.
We. Acha masiara hiyo. Kwa mume wake, mke wake hapa ajipange.
Kidogo sasa. Pakubwa sana, ajipange sana.
We. Vita hii.
Kubwa.
Kwa kiwanja sasa unacho, ilikuwa imebakiwa nyumba.
Na atanijengea huyo huyo.
Wewe, kumbe mpango kumwacha una. Pamoja na kukudanganya.
Sina, yeye mwenyewe mpango huo hana.
We.
Kwa sababu ananitafuta.
Na anapiga simu sana.
Anapiga simu hivyo, yani sijui mambo yasiyo hivyo, turudiane nini, mambo kibao.
We, amekumisi.
Ndio, kumisi na mimi nawaambia pia I miss you too.
Kwa shida ni nini sasa kwenye kuonana hapa? Shida ni nini?
Yeye mwenyewe tu anajiogopa. Anahisi kama nitamrekodi tena. Sasa hivi simrekodi aje.
Ujumbe wake sasa hivi mrekodi aje.
Kabisa.
We. Lakini kile kitendo kimewachukisha, yani watu wengi wamekasirika. Una nini cha kuambia?
Wasichukizwe na maisha ya watu, wazingatie maisha yao. Iko tu ndo cha kuambia.
Kweli.
Na ulikuwa unajitetea kwa namna yako.
Kabisa. Wao hawajui mimi nimepata shida kiasi gani, nimeumia kiasi gani, hawajui
Na huyo mwanaume baada ya kugundua ukweli.
kabisa.
Kwa wasikuhukumu.
Wasinihukumu, waangalie maisha yao.
Comment gani ambayo ilikuuzi kuliko comment zote baada ya kuwa unazipitia pitia?
Amna kwa kweli.
Zote umeona ni sawa.
Wajitahidi kuchamba maana bado wanasubiri.
Aisee, nikushukuru sana.
Sawa.
Yaani kwa sababu wewe sikuwezi. Yaani tumalizie. Umesema wewe pesa ni kila kitu. Na umesema ulishawahi kupewa zawadi kubwa ya kiwanja, ni kweli ni zawadi kubwa. Hiyo zawadi kwa vijana huwezi kuipata.
Unaipataje sasa? Kijana anaamka asubuhi ana 2000. Wewe atakununulia saa ngapi kwa kiwanja? Asubuhi yani mnaamka wote mnapiga miayo. Hawezi. Ni vijana wachache sana.
Mtu akikuita mdangaji, una nini cha kumwambia? Ukimsikia mtu anakuita hivi, huyu naye ni mdangaji tu, hana lolote, hatofautiani na wadangaji wengine.
Sasa wakati ananiita hivyo mimi inabidi ajichunguze kwenye familia yake hamna mtu wa hivyo. Kama hamna sawa.
Ndo akuseme.
Aniseme. Alafu sasa siogopi chochote.
We.
Siogopi dudu wala mende.
We.
Hao ni waongee wanavyotaka.
Yake siku akija utakimbilia wapi?
Aje tu namkaribisha, sikimbii sehemu yoyote.
We.
Aje namkaribisha. Atanikuta nipo lele lele.
We. Atakupiga. Unajua tu wa mkoa we.
Mimi mwenyewe sichukulie pole pole.
Kwa mtazipiga.
Aje.
We. Lakini mume wake.
Watajua wenyewe na mume wake, mimi niliwatuma. Sijawaita.
We.
Wamekuja wenyewe.
Aisee, nikushukuru sana. Asante bwana.
Asante na wewe.
Haya, poa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.